President, kindly repeat after me.
Karibu sana katika siasa, na leo tunaangazia uteuzi wa
I,
I, Kithure Kindiki,
rais mpya, makamu wa rais mpya wa Kenya Abraham Kithure Kindiki, ambapo majuzi Kenya imeshuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa baada ya kuapishwa kwa
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
makamu wa rais mpya Abraham Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Rigathi alikuwa
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
makamu wa rais. Baada ya uteuzi huu uliamsha hamu kubwa haswa kwa sababu ya uzoefu wa Kindiki wa kisheria na
do swear
do swear
kisiasa, uhusiano wake wa
that I will be faithful
that I will be faithful
kuaminiana na Rais Ruto na changamoto za kiuchumi zinazokuja licha ya mivutano ya kisiasa
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
iliyotangulizia uteuzi huu.
that I will obey,
Mustakabali wa Kenya unaonekana kuwa mzuri chini
that I will obey,
preserve,
ya uongozi wa naibu huyu
preserve,
protect,
mpya
protect,
and defend this Constitution of Kenya
wa rais. Hivi majuzi Kenya ilishuhudia mabadiliko makubwa katika muundo
and defend this Constitution of Kenya
as by law established,
wake wa kisiasa baada ya kuapishwa
as by law established,
and all other laws of the Republic,
kwa makamu mpya wa rais Abraham Kithure Kindiki,
and all other laws of the Republic,
and that I will protect
na uteuzi huu uliotokea kufuatia kufutwa kazi
that I will protect
and uphold
kwa mtangulizi wake
and uphold
the sovereignty,
Rigathi.
the sovereignty,
Aliibua shauku kubwa nchini
integrity, and
integrity,
na nje ya mipaka ya
dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya.
Kenya. Abraham Kithure Kindiki, mtu mashuhuri katika siasa za Kenya,
So help me God.
So help me God.
aliapishwa katika hafla iliyofanyika Novemba 1 jijini Nairobi akiwa na umri wa miaka 52. Profesa huyo wa zamani wa sheria na seneta aliyeteuliwa kuwa makamu wa rais baada ya kuhudumu kama waziri wa mambo ya ndani kwa miaka miwili. Hotuba yake ilijaa shukrani kwa Rais William Ruto aliyemteua kushika wadhifa huu. Inapendekeza ushirikiano mzuri katika kati ya watu hao wawili, William Ruto pamoja na Profesa
Mr. Deputy President Designate, I shall now administer the oath of due execution of office for the Deputy President.
Abraham. Akitokea eneo lenye ushawishi mkubwa la Mlima Kenya, Abraham Kithure Kindiki analeta uzoefu mkubwa wa kisheria
Kindly repeat after me. I
I, Kithure Kindiki,
na siasa, akiwa pia
do swear that I will always
do swear
amemwalikisha mkuu
truly
that I will always truly
wa nchi William Ruto mbele ya
and diligently
and diligently
mahakama ya kimataifa ya uhalifu.
serve the people of Kenya
serve the people of Kenya
Uhusiano huu wa
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
kuaminiana na ushirikiano kati ya wanaume hao wawili unaleta matarajio
in the office of the Deputy President
in the office of the Deputy President
ya kuvutia katika mustakabali wa nchi.
of the Republic of Kenya,
of the Republic of Kenya,
Sasa tuangalie speech ambayo wakati
that I will diligently
that I will diligently
Abrahamu akiapishwa kuwa makamu wa rais,
discharge my duties
discharge my duties
maneno aliyoongea na shukrani tele ambayo
and perform my functions
and perform my functions
aliyoitoa katika siku hiyo pale Nairobi.
in the said office
in the said office
Jina langu ni Chazi na hii ni Chazi Mastori, simulizi na siasa.
to the best of my judgment,
to the best of my judgment,
that I will at all times,
that I will at all times,
when so required,
when so required,
faithfully and truly give my counsel
faithfully and truly give my counsel and advice
and advice to the President of the Republic of Kenya,
to the President of the Republic of Kenya,
that I will do justice
that I will do justice
to all without fear,
to all without fear, favor, affection, or ill will,
favor, affection, or ill will, and that I will not directly
and that I will not directly
or indirectly
or indirectly
reveal such matters
reveal such matters
as shall come to my knowledge
as shall come to my knowledge
in the discharge of my duties
in the discharge of my duties
and committed to my secrecy.
and committed to my secrecy.
So